Rafiki yangu, unajua ujinga au upumbavu ni wakati ambao unashindwa kudetect kile ambacho kinafichama nyuma ya maneno au nyuma ya matendo ya mtu. Kuna mtu anaweza kuambia maneno magumu ya kukuumiza, maneno mazito, lakini ni mtu ambaye amekuambia ile maneno na nia nzuri na roho nzuri. Ni mtu ambaye anakutakia mema, hataki uanguke kwenye shimo, hata kama anakuambia maneno magumu, kuliko yule mtu mwenye anakuambia maneno mazuri, maneno ya kukupendeza, maneno ya kukusifia. Kumbe ni mtu mwenye iko nakuambia na unafiki, iko nakuambia lakini ndani ya moyo wake anakuwazia mabaya, iko nakuambia kama vile mtego, ili ufanye yale akufunge macho, usiweze kuona tena nyuma, usiweze kuangalia mbali, urizike tu na maneno mazuri ya unafiki. Kuna mtu anaweza kukuchekea, kumbe ndani anakuwazia mabaya, na kuna mtu anaweza kukukasirikia akakuambia maneno magumu, kumbe anakupenda, hataki ya kwamba ufanye au uanguke kwenye mabaya. Baba mzuri ni yule ambaye anampiga mtoto fimbo anapoona mtoto amekosea, na mtu mzuri kwako ni yule mtu ambaye anakuambia maneno magumu ya kukusaidia kuliko yule mwenye anakuambia maneno mazuri ya kukuangamiza. Acha kudanganywa na watu wenye maneno ya sukari, wanakutesa, wanakuangamiza. Kuwa na akili na hekima. Mungu akubariki sana.